Juu yangu, naye akanichukua nje katika roho. Bwana akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa. Akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana. Bwana akanipitisha. Alichotangulia kukifanya Bwana, anasema mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu. Anasema naye akanichukua nje katika roho ya Bwana. Hakuenda katika mwili, alienda katika roho. Alikuwa katika roho. Haleluya. Alikuwa katika nini? Na mkono wa Bwana uko juu yake. Kitu gani kilitokea? Na Bwana baada ya kumwekea huyo mtu mkono wake, akampitisha katika bonde lililojaa mifupa mikavu. Hakuanza kumpitisha kabla hajamwekea mkono. Mkono wa Bwana ulikuwa juu yake. Anaposema mkono wa Bwana ulikuwa juu yake, nilifundisha huko nyuma nikasema tunapozungumza mkono wa Bwana tunamaanisha yule mtu anatembea na uwepo wa Mungu, anatembea na mamlaka ya kimbingu, hayuko peke yake. Chochote anachokifanya afanye yeye, bali ni Mungu ndani yake. Sasa Mungu akampitisha. Akampitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana. Sio mikavu, ilikuwa mikavu sana. Kinachoendelea, Bwana akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Mifupa hii yaweza kuishi? Mwanadamu, mifupa hii yaweza kuishi? Unafikiri kwa nini Mungu anamuuliza swali hilo nabii Ezekiel? Anamuuliza, anataka ampime.